Mmoja alikamatwa aliyojulikana kwa jina la Balamilius Kamugisha. Huyu alikamatiwa maeneo ya Buseresere na alituhumiwa kwamba anajihusisha na madawa ya binadamu bila kufuata utaratibu. Na alipopekuliwa nyumbani kwake alikutwa na madawa yafuatayo. Item ya kwanza, yani kundi la kwanza la madawa lilikuwa ni box 36, aina ya madawa yajulikanayo kwa Alu 1x6. Aina ya pili ni Alu hiyo hiyo ni 1x24, yani 1 mara 24, box 75. Ile ya kwanza ni Alu ambayo ni 1 mara 6, box 36. Lakini kulikuwa na madawa yanajulikana kwa jina la MRDT box 39. Lakini pia kulikuwa na cavities kopo 2. Kulikuwa na madawa yanajulikana kwa ni aina ya Cyprus box 1. Lakini kulikuwa na madawa pia ya Depo box, kulikuwa chupa 40, sio box. Hapa kulikuwa na chupa 40. Lakini kulikuwa na surgical gloves, yani vifaa vile vya vinavyotumika kwenye ya upasuaji, ni ma gloves yale ya kuvaa, box 10. Lakini kulikuwa na mikasi forceps 10. Kulikuwa na gauze 1. Lakini kulikuwa na aina moja ya madawa hapa lina jina moja refu sana la kimtaalamu hapa, lakini nilipatikana ilikuwa ni item moja ambayo ni mbovu. Sasa hizi dawa zinadhaniwa kwamba ni mali ya serikali, na napozungumza sasa watuhumiwa wote watatu wamefikishwa mahakamani. Kwa hiyo ukiangalia na mahusiano ya kukamatwa kwao unakuta kwamba hawa ni watu ambao wana fani za kitabibu. Hata yule wa kwanza naye ni nesi, na hawa pia. Sasa tuna kila sababu za kudhani kwamba haya madawa yalipatikana kwa njia ambazo si sahihi.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakitoa malalamiko kwamba wanapofika kwenye vituo vya afya na zahanati wamekuwa baadhi ya madawa hawapati. Lakini kwa rekodi tulizo nazo sisi tunafahamu baada ya serikali kuongeza budget kwa kiasi kikubwa ya ununuzi wa madawa, madawa muhimu yamekuwa yakipatikana kwa zaidi ya 95%. Sasa swala hili lilitufanya tuanze kujiuliza na kufanya utafiti dawa hizi zinaelekea wapi. Lakini baadaye tulipata taarifa kwamba kuna vijana ambao wanazunguka na pikipiki kipindi cha jioni wanakwenda kuchukua madawa kwenye zahanati na vituo vya afya. Tuliweka mtego na mtego wetu ukafanikiwa kutambua huyu mtu aliyekuwa anafanya hivi, na tulimfuatilia kwa nyuma na tumeweza kukamata madawa mengi kweli kweli. Madawa ni mengi, lakini baada ya kuhojiwa ameeleza madawa mengine ananunua kutoka na agent wake wanamletea kutoka Shinyanga.